Full time sote tunafahamu kwamba Young Africans imeweza kupoteza bwana dhidi ya kikosi cha US Monastir wakiwa ugenini kwenye mchezo wa kombe la shirikisho. Jemedari pia Saidi ameweza kutoa mtazamo wake. Huyu ni mchambuzi wa soka nguli na ameweza kuandika kwenye kurasa zake za kijamii akiandika ubishi tu, ila tukisema huwa hatumchukii mtu, kuna vitu tunamaanisha, kuna tofauti kati yetu na wengine, na tunasema kukumbushana kuelekea ubora ili tufike levels za wenzetu, ili tunapohubiri nusu fainali na fainali za CAF Club Competitions ilete maana. Ni vile tu tuna mashabiki ambao wamechagua kudanganywa, ingawa shida ingekuwa shida. Hivyo ndivyo aliweza kuandika Bin Kazumari Jemedari Saidi mara baada ya Young Africans kuweza kupoteza bwana kwenye mchezo wa kwanza wa CAF Confederation Cup. Mchezo mwingine wa kundi hili, Young Africans wako kundi D, na kukumbusha hapo wako na TP Mazembe, US Monastir na Real Bamako kutoka pale nchini Mali. Na matokeo ni kwamba Real Bamako ameweza kubamizwa bwana wakiwa ugenini nao goli 3-1. Kwa hivyo msimamo wa kundi C upo kwamba ni TP Mazembe ndiye ambaye anaongoza, Monastir anafuatia, Real Bamako yuko nafasi ya tatu, lakini Young Africans bwana anaburuza mkia mara baada ya kipigo cha goli 2-0 dhidi ya kikosi cha US Monastir. Jemedari Saidi huyo, na sisi ni HTM News. Make sure kwamba unaendelea kutufuatilia bwana.